بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Al-Umda fi A'mal al-Hajj wal-Umra Sheikh Farkus hafidhahullah, tuendelea kutaja amali anazifanya haj katika siku ya 10 ya Dhul-Hijja. Tulitaja katika vikao vilivyopita kuhusu kutupa vijiwe, kisha tukataja yale yanayofungamana na kuchinja, na leo biidhnillahi taala tutaanza kuzungumzia alhalqu wat-taqsir, kunyoa na kupunguza nywele katika siku ya 10. Wa ba'da nahri alhadi au dhabhihi yuhalliqu ra'sahu kullahu au yuqassiruhu kullahu. يقول الشيخ فركوس حفظه الله: وبعد نحر الهدي أو ذبحه يحلق رأسه كله أو يقصره كله. Baada ya kumaliza kuchinja atanyoa kichwa chake chote, bimaana atanyoa kipara au atapunguza nywele. Kupunguza kwenyewe lazima kuwe kutaenea kichwa kizima, bimaana ikiwa utanyoa namba 2 kwa mfano, iwe kichwa kizima namba 2, wala sio kunyoa kupunguza nywele mbili upande wa kulia, katikati nywele mbili, sijui kushoto nywele mbili, nyuma nywele mbili. Na haya mtayaona, atakayekwenda kufanya hii ibada ataona watu wa kupunguza nywele mbili mbili. Na huyu huyu akiwa hapa kwao, akienda kwa kinyozi akipunguzwa nywele mbili mbili, kisha ambiwa alipe, ataleta zita, sema wenyewe ataleta vita hapa. Akiambiwa wataka kunyolewa, haya punguzwe nywele mbili kulia, mbili tatu kushoto na katikati na nyuma, kisha sasa nishakunyoa, alipa, atalipa? Hawezi. Kwa hivyo yuwakubali akiwa kwao kuwa hii si kunyoa, lakini kwenye ibada yaitwa kunyoa. Malakum kaifa tahkumun. Haya ni katika makosa ambayo yafanywa na baadhi ya mahujaji na baadhi ya mu'tamirin. Anakaziona nywele zake zapendeza sana kiasi cha kuwa hataki kuzinyoa. Kwa hiyo ikiwa utaamua kunyoa kipara ni vyema, ikiwa utaamua kupunguza yaruhusiwa kisheria, lakini iwe kule kupunguza kwako kumeenea kichwa kizima. Kwa ukinyoa namba 2 kama wanavyoita, iwe kichwa kizima namba 2, namba 1 iwe kichwa kizima namba 1, wa hakadha. لأن النبي صلى الله عليه وسلم حلق في حجة الوداع وأناس من أصحابه وقصر بعضهم. فمتوم صلى الله عليه وسلم katika Bukhari na Muslim alinyoa kipara katika haji yake, na baadhi ya masahaba wake pia wakanyoa kipara na wengine wakapunguza, bimaana hawakunyoa kabisa. Walhalqu afdalu min at-taqsiri, na kunyoa kipara ni bora kuliko kupunguza. Na hapa nataka tufahamu kuwa tuzungumzia haji, hatuzungumzia umra ya tamattu, sababu kwenye umra tulisema kuwa atatizama ule muda ulioko baina yake yeye na nini na haji. Ikiwa baina ya umra yako na haji yako uko karibu, basi hapa itakuwa kupunguza ni bora. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchunga kuwa zile nywele zahitajika tena zifanye nini, zinyolewe baada ya haji. Lakini hapa tuzungumzia haji, hazihitajiki tena zile nywele kunyolewa baada ya ibada hii, sababu amaliza haji.
Kwa hivyo hapa moja kwa moja ubora nini? Ni kunyoa kipara kuliko kupunguza. Liduaihi sallallahu alayhi wasallam birrahmati walmaghfirati lilmuhalliqina thalatha marrat, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaombea walionyoa vipara rahma na maghfira mara tatu. Walilmuqassirina marratan wahida, ama wale waliopunguza akawaombea mara moja, kuonyesha kuwa hii ni bora kuliko hii. Fa fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allahumma arhamil muhalliqin. Mtume sallam akamuomba Allah awarehemu walionyoa vipara. Qalu wal muqassirina ya Rasulullah, jamaa waliopunguza wakaona wamekosa, na wapenda kheri masahaba, na sisi bwana, na wale waliopunguza ya Rasulullah. Qala Allahumma arhamil muhalliqin, mara ya pili akawaombea walionyoa vipara. Qalu wal muqassirina ya Rasulullah, mbona watusahau tuliopunguza pia tuombee. Qala wal muqassirin, wa fi riwayatin qala wa fi rabi'a wal muqassirin. Baada ya tatu kuombea walionyoa vipara akasema na wale pia waliopunguza. Tena wao wakasema Allahumma arhamil muqassirin, asema wal muqassirin, na wale waliopunguza pia warehemu, kuonyesha ule ubora wa kunyoa kipara. Ingawa mtu akipunguza la bas, yajuzu, haina tatizo lolote, lakini amekosa ile iliyo bora zaidi. Na wapo katika ndugu zetu ambao hawajawahi maskini kunyoa kipara maisha yake, sasa aona mtihani kunyoa kipara, aona ni mtihani. Na wengine nywele zao zenyewe zile za kutafuta, yani ashaanza kupata kihara, sasa aona nikinyoa hapa si ndo simee tena hizi, akawa yopunguza tu yeye, aona hii kupunguza yatosha. La bas, haina tatizo, waweza kupunguza, lakini utakuwa umekosa fadhila kubwa zaidi, fadhila kubwa zaidi. Wa fi hadithin akhar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين، قال اللهم اغفر للمحلقين قالوا وللمقصرين، قالها ثلاثا قال وللمقصرين. Akawaombea mara tatu maghfira. Na ile hadithi nyingine Allahumma arham, akawaombea rahma. Kwa Mtume sallam amewaombea rahma na maghfira walionyoa vipara mara tatu, kisha ndio akawaombea wale ambao wamepunguza. Tayeb. Qala Ibn Hajar rahimahullah, pengine mtu aweza kuuliza kwa nini vipara wameombewa zaidi kuliko wale walionyoa kwa kupunguza? Ibn Hajar rahmatullahi alayhi ametaja faida nzuri sana katika sababu ya wale kuboreshwa kuliko hawa. Sema wafihi anna alhalqa afdalu min at-taqsir, katika hii hadithi kuna faida kuwa kunyoa kipara ni bora kuliko kupunguza. Wa wajhuhu, na wajhi wake kwa nini? Qala annahu ablaghu fil ibada, yani ni zaidi katika ibada kuliko kupunguza. Wa abyanu lilkhudu'i wadhilla, na yabainisha zaidi unyenyekevu wa mja na udhalilifu wake kwa Mola wake. Wa adallu ala sidqi niyya, na ni alama kubwa zaidi ya ukweli wa nia yake yule mtu. Walladhi yuqassiru, na yule anayepunguza nywele, yubqi ala nafsihi shay'an mimma yatazayyanu bihi, amejibakishia kitu ambacho atajipamba nacho, nazo zile nywele, kwa bado ana zina, lakini yule amenyoa kabisa hana kitu. Bikhilafi alhaliqi fa innahu yash'uru bi annahu taraka dhalika lillahi ta'ala, kinyume na aliyenyoa kipara. Aliyenyoa kipara yuhisi katika nafsi yake katika ile ibada kuwa mimi mmenyoa kila kitu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, nimewacha kila kitu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivi au hizi ni baadhi ya istinbatat alizotoa Ibn Hajar rahimahullah ta'ala kuboresha kunyoa kipara juu ya kuwa Mtu amepunguza kule alikokuchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويستحب للحالق البدء بالشق الأيمن للمحلوق, na yapendekezwa kwa mnyoaji aanze upande wa kulia anaponyoa, aanze upande wa kulia. Lihadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala: لما رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمرة ونحر نسكه وحلق ناول الحالق شقه الأيمن. Alipomaliza Mtume sallama kutupa vijiwe katika Jamrat al-Aqaba al-Kubra, akachinja kichinjo chake. Alipomaliza akanyoa, akampa kinyozi ubavu wake wa kulia mwanzo, ananyoa upande wa kulia. Fahalaqahu thumma daa Aba Talha al-Ansari fa'atahu iyyah, akanyoa kisha akamuita Abu Talha al-Ansari akampa zile nywele za upande wa kulia. Thumma nawalahu ash-shiqqa al-aysar, kisha akampa yule kinyozi ubavu wake wa kushoto. Faqala ihliq, akamwambia nyoa na hapa. Fahalaqahu fa'atahu Aba Talha, akanyoa akachukua nywele akampa Abu Talha. Faqala iqsimhu baina an-nas, zigawanye baina watu, sababu athari ya Mtume sallam ina baraka, nywele zake, udhu wake, na hii ni khasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usije wewe na nywele zako hapa ukaambia zigawanye, zina nini? Na wengine waweza kujifanya na daraja kubwa, eti anyoe akwambie hana hizi zangu zigawanye. Zigawanywe wapi? Tafuta mahali uzitupe, sije zikaudhi watu. Ikiwa zitazikwa akheri, zitatupwa pipani, haya, lakini usidanganye watu. Kuna baadhi ya watu ni waongo, kadhabin, dajjalin, waongo hao. Eti yeye akitawadha tawadha, wewe unketi pale wachuja yale maji. Ya akhi, hadha khas bin nabii sallam, utruku dajjal. Huu ni uongo mwaeneza kwa watu, mwadanganya awamu wasiojifahamu. Na mtu atasema mbona wataja? Nataja kwa sababu yasambazwa katika mavideo kila mahali, kisha yanyamaziwe haya ya batil, na watu waingia mpaka katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuanza na itikadi kama hizi. Abu Bakr as-Siddiq khairu sahaba, baada ya kufariki Mtume sallam hatukuona sahaba yoyote akimwongojea tawadhi achukue maji yake. Hadha khairun min as-sahaba. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib min ali bait an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib ibn ammi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, وتزوج على بنت الرسول صلى الله عليه وسلم, mumewe Fatima radhiallahu anha ambaye ni binti yake Mtume sallam. Hatukuona yoyote katika masahaba akiyafanya mambo haya. Leo mtu aje kutuambia athari zake zina baraka, fala ilaha illa Allah, na'udhu billahi min ad-dalal. Huu ni upotofu wa hali ya juu sana, na watu watakikana waelezwe. Nasema haya wale wenye kujua wayajua, lakini wengi, kwa sababu wengi katika awamu masakin hawajui, watu wafuata tu kipofu kipofu. Yani watu waregeshana katika enzi ambazo, yani subhanallah, huwezi kudhania katika asri hii tunaoishi ambayo teknoloji imefika mbali, watu wamesoma dunia wanavyojisifu wameisoma, kisha huyu huyu mtu ambaye ana digrii yake aketi kwa binadamu mwenzake kama yeye, atawadha, mwambie achukua maji, nenda kanwe ama nenda kajioshe nayo utapona. Katafute dawa chemist wewe, wacha kudanganywa, nenda hospitali ukatibiwe. Wallahu almusta'an. Almuhim, hiyo nukta nimeitaja kwa sababu ya hapa mahali, maanake mtu aweza kuambia hii hadithi Mtume sallama nywele zake alizigawanya kwa watu, basi zako za Mtume, zile za Mtume sallam. Mtume sallama ni hasa kwake kwa athari zake Mtume sallam zina baraka alayhi salatu wassalam. Wallahu almusta'an. والمشروع في حق المرأة التقصير وليس عليها حلق إجماعا لخصوصه بالرجال. Na kwa wanawake ni kupunguza wala sio kunyoa kwa ijmaa ya wanaovyuoni, kwa sababu jambo la kunyoa ni hasa kwa wanaume peke yao. Fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, Laysa ala nisai alhalqu, Mtume sallam asema si kwa wanawake kunyoa, wa innama ala nisa at-taqsir, kwa wanawake ni kupunguza. Na kupunguza kwenyewe tutakutaja hapa. Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullah, wa ajma'u ala anna sunnata al-mar'ati at-taqsir la al-hilaq, kwa ijma' kuwa sunna kwa mwanamke ni kupunguza wala sio kunyoa. Watuqassiru almar'atu min kulli qarnin min sha'riha kullihi qadra unmulatin fa aqal, katika nywele zake zote mwanamke atapunguza katika kila pembe kiasi cha kidole, ncha ya kidole au chini ya hapo, yani bimaana ni chache sana anazozitoa. Kwa hivyo ikiwa upande wa kulia atakusanya nywele zake upande wa kulia za upande wa kulia, apunguze kiasi cha ncha ya kidole, kushoto kadhalika na nyuma kadhalika, kwa namna hiyo. Kwa hivyo atapunguza punguza vile vijinywele, basi tosha. Hii ni kwa wanawake, namna hii ndio atakavyofanya. Na hapa itakuwa amemaliza suala linalofungamana na kunyoa. Tumeelewana hapa? Tawafu al-ifadha. Katika siku ya 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tawaf al-ifadha. Thumma yatawajjahu al-hajj mufidan min Minan ila Makkah liyatufa bi baiti Allahi al-haram 7 ashwat. Akitoka Mina baada ya kunyoa, kuchinja, yote ashamaliza, kutupa vijiwe, ikiwa yawezekana siku hiyo atatoka aende zake wapi? Makka, Masjid al-Haram, atufu mara 7 katika al-Kaaba, tawafu al-ifadha. ويكون طوافه كصفة طواف القدوم, na tawafu yake itakuwa vile vile kama tulivyoieleza tawafu al-qudum, lakin min ghairi hay'ati lit-tibaa wala ramalin, lakini bila ya kuvaa ile ihram yake ittiba'an, yani kuweka bega lake wazi, ile ni kwa tawafu al-qudum peke yake. Na pia hakuna ramli katika ile mizunguko ya kwanza mitatu, pia hatofanya ramli kule kufanya haraka. Hiyo tofauti. Siwa annahu yanwi bihi tawaf, yani al-ifadha. Tofauti ni kwa kule anuia tawaf al-qudum na hapa ni tawaf al-ifadha, tofauti. Na lazima iwe nia yake hiyo, innamal a'malu binniyat. Aweza kuwa mtu yatufu lakini nia yake si tawaf al-ifadha, haitahesabika mpaka anuie tawaf al-ifadha. Na hii ni rukn min arkani al-hajj, ni nguzo katika nguzo za haji. Wa afdalu waqti tawaf al-ifadha yawm an-nahr ba'da ar-rami wan-nahr wal-halq aw at-taqsir muwafaqatan li fi'li sallallahu alayhi wasallam. Na wakati mbora kabisa katika tawafu al-ifadha ni siku ile ya 10 baada ya kutupa vijiwe, kuchinja, kunyoa au kupunguza nywele, kisha ndio ende tawafu al-ifadha kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama yajuzu lahu an yuakhirahu ila akhir yawmin min ayyam al-hajj, yajuzu pia kuichelewesha mpaka siku ya mwisho katika siku za haji. Kadhalika iwaweza kuchelewesha zaidi ya hapo, ilman anna akhira waqtihi mutlaqun ghairu muqayyadin bihaddin shar'iyyin. Inshallah abakie Makka mwaka mzima. Akibakia Makka mwaka mzima, Muharram, Safar, amebakia pale, amechelewesha tawafu al-ifadha, la bas. Muhimu asiondoke paka tufu tawafu al-ifadha. Kwa hivyo haina wakati imewekewa mwisho wake, aweza kuifanya baada ya siku ile ya 10. Na mara nyingi huwa ni hivyo, kwa sababu tawafu al-ifadha kuifanya tarehe 10 kuna zahma sana, mara nyingi watu washindwa. Na mimi nakumbuka kuna wakati mmoja watu wako Mina, mmoja akasema mimi nitaifanya kila kitu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa khair, nitafanya vile vile.
Basi alitufu tawafu ifadha leo, sasa basi hivi nenda hivi. Ile bwana alirejea ile za visa. Unajua alikuwa ni mfupi kidogo ile. Sasa ile watu ni wengi, lile wimbi likambeba. Akasema afadhali ningekusikiza kidogo nife, ningekufa leo. Kwa nini? Ile zahma ya watu na watu kusongamana, watu ni wengi sana, wengi sana kuliko vile unavyofikiria. Sasa katika hali kama hii, ikiwa huwezi, usilazimishe, ngoja subiri, shamaliza masiku yako ya Mina, sharudi kule umetulia, utakwenda kutufu kwa wakati ambao hauna nini, hauna zahma, tatufu tawaf al-ifadha. Na hii kama tulivyotaja ni rukun katika arkan al-hajj. Thumma yusalli rak'atayn ba'da at-tawaf, kisha baada ya kutufu atasali rak'a mbili. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu anhuma ala kulli sub'in rak'atani, kila taufa kuzunguka mara saba, kila tawafu ya mara saba kuna rak'a mbili. Hata ukienda wewe mwenyewe ukataka kutufu tawaf tatawuan, mwanzo hili ni jambo muhimu sana. Mara nyingi watu wafikiria tawaf ni lazima iwe ni wakati wa umra ama wakati wa tawafu al-ifadha. La, wakati wowote waweza kufanya tawafu, hata ukiwa umevaa kanzu yako na nguo zako za kawaida, nenda kufanya tawafu, la basi. Ukimaliza mizunguko saba waswali raka mbili. Katika kila mizunguko saba Ibn Umar asema kuna raka mbili. Na hapa pia yapendekezwa yale tuliyozungumza kule kuwa kuiswali katika maqam Ibrahim haiwezekani ataiswali sehemu yoyote katika al-Masjid al-Haram fi ayi mawdi. ويجوز صلاتهما في وقت الكراهة عند الجمهور, na yajuzu kuswali rakaa hizi mbili hata katika wakati wa karaha katika kauli ya jumhur ulama. Na kuna hadithi ambayo wameitegemea, ya bani Abdi Manaf man waliya minkum min amri an-nasi shay'an fala yamna'anna ahadan tafa bihadha albayt wa salla ayya sa'atin sha'a min laylin au nahar. Hii hadithi iko wazi zaidi kuwa asizuiliwe mwenye kutaka kutufu na kuswali, yani baada ya kutufu hiyo swala rakaa mbili katika wakati wowote anaotaka, iwe ni usiku au mchana. Kwa mfano tawafu umeifanya baada al-asr, twajua sisi baada al-asr ni wakati wa karaha, uswali ni karaha, lakini kwa kuwa hii waiswali kwa ajili ya tawaf, itajuzu kuiswali ile rakaa mbili. Nafahamika hapa nafikiri. Kwa hivyo ataswali rakaa mbili. Na hapa pia kuna sunna yapendekezwa kunywa maji ya Zamzam kama vile ulivyofanya katika nini, katika tawafu al-qudum. Thumma yas'a al-mutamatti'u baina as-safa wal-marwa sab'ata ashwatin kasifati sa'yihi fi tawaf al-qudum. Wale wanaofanya tamattu, na takriban watu wote wafanya tamattu, kuyafanya umra kisha subiri haji, wafanya haji. Baada ya tawaf al-ifadha watakwenda sa'i baina as-safa wal-marwa tena mara ya pili, ile ya tawafu al-qudum ya umra na hii ya nini, ya haji, kwa sifa ambayo tuliizungumzia kule vile vile na tulifanya hapa na tukaonyesha practically. Kwa hivyo kwa namna ile atakwenda sa'i baina safa wal marwa. Na hii ina adilla alizozitaja Sheikh Farkus na kueleza maelezo marefu, lakini tufupisha. Fa idha intaha min tawaf al-ifadha faqad يعني حل التحلل الأكبر، فيباح له كل محظور حرم عليه بالإحرام حتى نساؤه. Akishamaliza tawaf al-ifadha, maliza sa'i yake, katika hali kama hii atakuwa amehalalika kuhalalika kukubwa, bimaana ashamaliza ibada yake ya haji. Itakuwa ni mubah kwake yeye kila alichokatazwa kwa ajili ya ihram mpaka kumkaribia mkewe, sasa yajuzu. Na hii ndio at-tahallul athani ama at-tahallul al-akbar. Baada ya kumaliza kutufu katika siku ya 10, ikiwa alikwenda kutufu siku ya 10, atarejea wapi? Atarejea Mina, atarudi Mina, kwa sababu kuna kukaa Mina ayam at-tashriq. Walmar'atu idha hadat wa hiya muhrima, na hili swali mara nyingi laulizwa, Naomba tulisikize vizuri. Ikiwa mwanamke yuko katika ada yake ya mwezi na ni muhrima, wa hiya muhrima qabla an tatufa lilifadhati, alipata ada yake ya mwezi kabla ya kutufu tawafu alifadha, fa innaha taqumu bi'a'mali alhajj min alwuquf bi'arafa walmabit bimuzdalifa walmabit biminan wa ramyi aljimari wa takhsiri sha'ri ra'siha. Atafanya kila kitu, kusimama Arafa, kulala Mina, kadhalika kukaa Muzdalifa, kutupa vijiwe, kupunguza nywele zake, illa annaha tuakhiru tawaf al-ifadha hatta tathhura min haidhiha wa taghtasil, isipokuwa tawaf al-ifadha atasubiri mpaka atahirike ndio afanye. Thumma tatufu bilbaiti lilifadhati, kisha ndio atatufu katika al-Kaaba tawaf al-ifadha, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam li'Aisha radhiyallahu anha وهي محرمة وقد حاضت افعلي ما يفعل الحاج غير ألا تطوفي بالبيت. Mtume sallam alimpa ruhusa mkewe Aisha ambaye alikuwa katika haji ile ana haidh, akamwambia fanya kila anachokifanya haji isipokuwa tawafu, usitufu katika al-Kaaba. Najua kuna swali hapa nitaulizwa. Kuna swali hapa nitaulizwa. Je, ikiwa wakati wa safari ushafika, yule mwanamke lazima asafiri, arudi zake Kenya huko, Tanzania huko, Kongo huko, wapi nchi yani si Saudia, atafanyaje na wakati tayari huo? Sinjibu kesho inshallah. Sasa nataka kusoma nusus za maulama, yani sasa hivi nitawaambia kwa kichwa, lakini nataka niyasome kwa makini yale maneno wanaovioni msikilize, maana ni swali ambalo laulizwa sana, ingawa wanaovioni watoa fatwa kuwa Sheikh Ibn Uthaymeen al-Lajna ad-Daima, na ndio kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, watu katika hali hii wako aina mbili, au wanawake wako aina mbili. Kuna wanawake ambao waishi katika nchi ile, yani waishi Saudia pale pale, hata kama Riyadh ni wapi, almuhimu wako katika nchi ile, ni nchi yao, au waishi katika dualul Khalij, Imarat na nini, zile nchi za dual Khalij. Dual Khalij ni zile nchi ambazo zimekubaliana, wapita tu kwa kitambulisho nafikiri baina yao bila ya pasipoti, ikiwa sikukosea, kasoro jamaa zetu wa Yemen tu haturuhusiwi kupita pale mpaka pasipoti, hawataki kuwata magati na bunduki. Allah ilete kheri yake. Almuhimu, hizi nchi nyingine hizi wakubaliwa. Maulama wasema ikiwa yuko katika nchi hizi ambazo ni mara moja kupita hana shida, ama yuko ndani ya nchi ya Saudia, huyu atarudi kwao ikiwa imedharurika, kama mahram wake lazima arejee, atarudi naye, lakini atabakia katika ihram, bimaana mume wake hawezi kumkaribia, kwa sababu haina wakati maalum imewekewa kisheria mwisho wake. Siku akipata faragha atarudi, atafanya tawaf al-ifadha. Ama anapotahirika, tuseme kwa mfano aishi Madina yule mwanamke, atarudi Madina. Anapotahirika atarudi tu mara moja na mumewe pale, ama na yoyote ambaye ni maharimu wake, kama ni mtoto wake, atatufu tawafu ifadha kisha arejee zake kwao. Tofahamiana. Kwa hivyo huyu hana ruhusa hii ambayo watapewa wale wengine wanaoishi katika nchi za mbali. Ama atoka Kenya, atoka Tanzania, atoka nchi za mbali ambazo akija hajui atarudi tena lini huko. Yani kuna watu wamepata, alhamdulillah, Allah amewajalia mpata uwezo, lakini hajui lini atarudi tena kule. Huyu sasa tofauti ya hukumu yake. Ulama muasirin wakachukua fatwa ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuwa atavaa kinachozuia damu yake isitoke, yani kuchafua msikiti, kisha ataingia, atatufu, atafanya sa'i na aende, itakuwa haji yake imekamilika. Nafikiri mwanielewa nazungumza nini. Kwa hivyo hii hukumu wameitoa maulama kwa njia hizi mbili, isipokuwa mzee hapa anaonyesha haswali rakaa mbili baada ya tawafu, si akaona amepewa ruhusa ya kutufu na sa'i Akaona kuwa yajuzu kuswali rak'atain, la, kwa sababu haijuzu kwake yeye kuswali, yuko katika ada yake ya mwezi. Na hili limejuzu kwa dharura, hili limejuzu kwa dharura hiyo. Sijui tufahamiana hapo. Pengine kesho inshallah mtaandika zile fatawa za maulama wa lajna daima, Sheikh Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaoviona waliotoa fatwa katika hili, kisha nilieleze. Lakini hili suala laulizwa sana sana, laulizwa na akina mama, na hii ndiyo hukumu yake. Tufahamiana? Naam. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.